Utukufu wa Mungu umeshashuka. Na mahali hapa sasa tunapabatiza kuwa ni theater ya Yesu ya uponyaji. Sema amen. Patakuwa theater ya uponyaji, patakuwa theater ya miujiza. Ndio maana unaona wapakwa mafuta mbalimbali wako hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yuko mpakwa mafuta wa Bwana Dr. Chilemo, mpe Bwana makofi na Mrs. Chilemo hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wako wapakwa mafuta wa Bwana kina Mgogo, umeona, mpe Bwana makofi ya shangwe. Watumishi wako wapakwa mafuta wa Bwana wote kina Christina, Upendo Mkone, dada yangu, sauti ya nani kwenye pango lile, mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Sauti ya vinanda, hiyo sauti yako tunafurahia tukiiona. Hiyo sauti hiyo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakupenda mtu wa Mungu. Mungu aendelee kukutunza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kwa leo ni siku ya ufunguzi, sema amen. Siku ya ufunguzi na dakika chache za kuhubiri, dakika chache alafu na kuomba, kwa sababu na hamu ya kuweka mkono juu ya mtu anayeteseka. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Nimeingia asubuhi tu, sikuwepo, nilikuwa namwambia dokta hapa, namwambia sikuwepo kabisa. Wiki kadhaa sikuwepo Dar es Salaam. Nimeingia asubuhi tu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu, wametutengenezea lile treni linaitwa nini lisijui lile? SGR. Mpe Bwana makofi. Jamani, ibarikiwe sana. Nchi yetu ina sasa hivi tuko kiulaya Ulaya. Mpe Bwana makofi makubwa sana. Basi nimeingia nalo, nimetoka tu asubuhi saa 11:30 sijui pale Dodoma, saa 2 niko Dar es Salaam. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Nchi inasonga mbele. Mpe Bwana makofi, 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 makofi. Sema amen, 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 amen. Na kesho linafunguliwa na mama. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Sema amen. Zinduliwa kabisa. Kwa hiyo ni baraka kubwa sana. Tuendelee kuombea nchi yetu. Sema amen. Tuendelee kuombea rais wetu. Sema amen. Tuendelee kuombea majeshi yetu. Sema amen. Tuendelee kuombea siasa za nchi yetu. Sema amen. Tuendelee kuombea uhuru wa kuabudu. Sema amen. Mpe Yesu makofi, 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 makofi makubwa. Nabarikiwa sana. Jamani, kama tunapendana tupungiane mkono namna hii. Huo mkono Yesu auguse. Aliyependa sana aguswe sana. Yesu aushikilie mkono wako hapo, asiuachie. Nguvu ya Yesu ikakae kwenye kiganja chako. Sema amen, sema amen. Katika kitabu cha Zaburi 89. Nasoma katika kitabu cha Zaburi 89. Hata kama uko nyumbani unahitaji maombezi, unateseka, uko mahali popote, umesimama, umekaa, unaweza kuja kuombewa bure kabisa bila gharama yote. Sema amen. Zaburi 89 mstari mmoja wa 48. Biblia inasema, Zaburi 89 mstari wa 48, kama umefika, Biblia inasema, ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Narudia tena, ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Najisikia kurudia mara ya tatu. Ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka dakika chache zilizoko nihubiri ujumbe unaoitwa mwanaume wa ajabu. Sema amen, sema amen. Na hubiri habari za mwanaume wa ajabu. Nimeona hata waimbaji wakimuimba mwanaume wa ajabu. Sema amen. Leo na mimi nataka nimnene mwanaume wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Duniani, kwa nini? Kwa sababu duniani kuna wanaume wengi lakini sio wa ajabu. Nataka ninene habari za mwanaume ambaye jina lake likitajwa majini yanakimbia. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina lake likitajwa majini yanaenda zake. Jina lake likitajwa vifafa vinaondoka. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina lake likitajwa hata laana zinavunjwa vunjwa na kuteketezwa. Jina lake likitajwa amani inakuja katika ndoa na familia. Mpe Bwana Wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yuko mwanaume wa ajabu. Biblia inasema mwanaume wa ajabu ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa, hahitaji wokovu. Mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Atajiokoa, hahitaji mwokozi, hataki wokovu, anaziba pamba masikio yake asisikie habari ya kuokoka, anatukana walokole, eti walokole ni washamba. Jamani, kuna mshamba hivi hapa nilipo ni mshamba, ninaonekana mshamba. Mshamba na kuaga hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mshamba na kwa hivi eh? Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivi unaona wewe uone tu walokole walivyo fresh hapa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Si unaona mambo mazuri mazuri tu. Walokole mambo mazuri mazuri, mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Yaani kuokoka ndio mwanzo wa ustaarabu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa sijawahi kufunga tai hata siku moja. Lakini nilipookoka nikajifunza kufunga tai. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Nilipookoka nikajifunza kuvaa koti. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Nilipookoka nikajifunza kuwa smart. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Kwa hiyo Biblia inasema ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa, atajiokoa. Yeye ni mamba, yeye ni kifaru, yeye ni mbogo, yeye ni tembo, yeye ni nyangumi, atajiokoa. Hataki wokovu, hataki mwokozi, hataki kuokolewa, hataki msamaha wala msaada wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimeona wanaume wengi, yani wengi sana, lakini bado wanaona mauti. Niliona wanaume waliokuwa wanatembea wakinesanesa, wanajiita masharobaro. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naona kabisa wanajiita masharobaro juu ya uso wa nchi. Akitembea ananesanesa. Yaani ukianza kumfuatilia unatikisa na kichwa kama unacheza muziki namna hii. Na muziki unacheza. Alafu unamwona, lakini sikiza nikueleze. Kama masharobaro anaona mauti, mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Nimeona wanaume waliosoma sana, achana wewe na mimi, kadigirii kamoja, vikizidi ni viwili. Wako waliosoma sana, walikuwa na digirii za kutosha. Napenda sana kushuhudia habari za mtu mmoja tulikuwa naye kwenye bunge letu, alikuwa na digirii zaidi ya 8. Mpaka akamwambia mheshimiwa wa nchi yetu, akamwambia wewe kaa pembeni, mimi mwenye digirii niongoze nchi. Akaambiwa bwana, kakae kijijini mpaka pressure ya digirii iishe, alafu ndio urudi huko. Nimeona mwingine alikuwa na digirii 20, ana digirii kubwa na ana digirii ndogo. Kama hujui, ziko kubwa na ziko ndogo, ndugu yangu. Ziko kubwa za kuzihangaikia, za kuteseka nazo, na ziko ndogo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Pamoja na digirii zote anaona mauti. Digirii zimeshindwa kumshikilia, digirii zimeshindwa kuleta msaada katika dunia, digirii zimeshindwa kuzuia COVID, digirii zimeshindwa kuzuia mateso, mauti, digirii zimeshindwa kuzuia umaskini na vifungo vilivyoko duniani. Mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Nimeona wanaume waliokuwa wanajizindika sana, anajizindika kweli kweli. Achana wewe kailizi kamoja,
Na wanakufa.
akailizi kamoja tu, wenzako na ilizi za kutosha, alafu kwa bahati mbaya ilizi haikulindi wewe, ndio unailinda. Weka kwenye nguo ya ndani, ficha, funika, fanya hivi wasije wakaona. Wewe ndio mlinzi wa ilizi. Kama inakulinda weka hapo tuone. Alafu kwa bahati mbaya sijawahi kuona ilizi ya dhahabu.
wala ilizi ya silver. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimeishi sana lakini kuona ilizi ya silver, ilizi ya dhahabu sijawahi kuiona.
Haipo. Ni udongo tu.
Ile inaonyesha kwamba hizo ilizi si lolote, si chochote. Lakini hakuna ilizi safi hata moja. Kama safi tuonyeshe tuione.
Haipo.
Huwezi kuona ilizi safi hapa.
Never.
Sehemu kubwa ya ilizi ni uchafu.
Ni uchafu mzito.
Na wengi wana ilizi lakini bado wanaona mauti. Nilikwenda kwenye mji mmoja nikakuta watu wanavaa ilizi kweli kweli, kuanzia huku miguuni mpaka huku kote ilizi tupu.
Zimezagaa.
Kama ilizi haiko kama kufuri, basi kama radio cassette au kama transistor
Hatari.
kama capacitor. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini bado anaona mauti. Katika huo mji nilioingia wanaovaa ilizi sana. Siku moja nilikwenda na katoto kangu, nikakuta kila moja ilizi. Katoto kangu kakaingia pale, kakatoka nje kwenda kucheza. Mimi niko naomba ndani. Nilikwenda wakati wa likizo, twende tukatembee wote. Wewe utakuwa unapumzika huko, lakini mimi nitakuwa nahubiri na kuomba. Tukiwa tunaomba naomba ndani, kakaja chumbani, kakamleta mtoto mwenzake, kamemshika mkono. Yule mtoto ana ilizi kuanzia kila kona mpaka kote ilizi. Kakasema, baba, unaonaje tukanunua na sisi hii tuwe nayo? Kanatoa ushauri, kanataka ile ilizi tuwe nayo. Nikamwambia, baba, hii mwanangu, unajua hii ni nini? Kakainama kichwa chake akashindwa kusema. Unajua hii ni nini? Kasema hapana, sijui. Unajua kilichofanyika? Nikamwambia, mwanangu, sisi hatuvai ilizi. Biblia inasema amelaaniwa avaae ilizi.
Amina.
Ilizi hatuvai sisi kwa sababu hatujalaaniwa. Wanavaa waliolaaniwa, sisi tumebarikiwa. Tunamvaa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hatuvai ilizi, tunamvaa Yesu. Sema amen. Biblia inasema mumvae Yesu Kristo. Vazi letu kubwa ni Yesu. Sema amen. Hata tukitembea watu wanamuona Yesu. Hata tukiwa mahali, kwa mfano hata kijana ni mbaya sana, unaona kijana handsome anaonekana yuko vizuri, akiinama unaona liilizi tambaa hapa. Yaani hiyo ni noma kichizi, yaani haifai kabisa ile. Yaani haifai, hailipi. Tambaa linaonekana handsome, yuko vizuri. Lakini akiwa na Yesu, amemvaa Yesu, akitembea anaonekana huyu mtu ni check Jesus. Sema amen. Unamwona Yesu kwenye maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilizi zingine zimewafanya wengine wawe mataila. Ilizi zingine kuna mmoja alikuwa alileta ilizi nyumbani, ikaua mke wake, mwingine ikaua mume wake, ikaua watoto na familia. Ilizi zingine zikamsababishia mikosi, laana na balaa. Yuko mwanaume mwenye nguvu ambaye ukimpata hakuna nguvu inayoweza kushindana na wewe daima. Anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuendelee kuombea rais wetu, sema amen. Tuendelee kuombea majeshi yetu, sema amen. Tuendelee kuombea siasa za nchi yetu, sema amen. Tuendelee kuombea uhuru wa kuabudu, sema amen. Mpe Yesu makofi, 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 makofi makubwa. Nabarikiwa sana. Jamani, kama tunapendana tupungiane mkono namna hii. Huo mkono Yesu auguse, aliyependa sana aguswe sana. Yesu aushikilie mkono wako hapo, asiuachie. Nguvu ya Yesu ikakae kwenye kiganja chako. Sema amen, sema amen. Katika kitabu cha Zaburi 89. Nasoma katika kitabu cha Zaburi 89. Hata kama uko nyumbani unahitaji maombezi, unateseka, uko mahali popote, umesimama, umekaa, unaweza kuja kuombewa bure kabisa bila gharama yote. Sema amen. Zaburi 89 mstari mmoja wa 48.
Biblia inasema, Zaburi 89 mstari wa 48, kama umefika, Biblia inasema ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Narudia tena, ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Najisikia kurudia mara ya tatu. Ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka dakika chache zilizoko nihubiri ujumbe unaoitwa mwanaume wa ajabu. Sema amen, sema amen. Na hubiri habari za mwanaume wa ajabu. Nimeona hata waimbaji wakimwimba mwanaume wa ajabu. Sema amen. Leo na mimi nataka nimnene mwanaume wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Duniani, kwa nini? Kwa sababu duniani kuna wanaume wengi lakini sio wa ajabu. Nataka ninene habari za mwanaume ambaye jina lake likitajwa majini yanakimbia. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina lake likitajwa majini yanaenda zake. Jina lake likitajwa vifafa vinaondoka. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina lake likitajwa hata laana zinavunjwa vunjwa na kuteketezwa. Jina lake likitajwa amani inakuja katika ndoa na familia. Mpe Bwana makofi makubwa ya shangwe na furaha. Huyu mwanaume wa ajabu. Kwa hiyo nahubiri habari za mwanaume wa ajabu kwa sababu duniani kuna wanaume wengi lakini sio wa ajabu. Hata mimi ni mwanaume lakini sio wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yuko mwanaume wa ajabu. Biblia inasema mwanaume wa ajabu ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa, hahitaji wokovu. Mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Atajiokoa, hahitaji mwokozi, hataki wokovu, anaziba pamba masikio yake asisikie habari ya kuokoka, anatukana walokole, eti walokole ni washamba. Jamani, kuna mshamba hivi hapa nilipo ni mshamba, ninaonekana mshamba. Mshamba na kuaga hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mshamba na kwa hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivi unaona wewe uone tu walokole walivyo fresh hapa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Si unaona mambo mazuri mazuri tu. Walokole mambo mazuri mazuri, mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Yaani kuokoka ndio mwanzo wa ustaarabu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa sijawahi kufunga tai hata siku moja. Lakini nilipookoka nikajifunza kufunga tai. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Nilipookoka nikajifunza kuvaa koti. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Nilipookoka nikajifunza kuwa smart. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Kwa hiyo Biblia inasema ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa, atajiokoa. Yeye ni mamba, yeye ni kifaru, yeye ni mbogo, yeye ni tembo, yeye ni nyangumi, atajiokoa. Hataki wokovu, hataki mwokozi, hataki kuokolewa, hataki msamaha wala msaada wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimeona wanaume wengi, yani wengi sana, lakini bado wanaona mauti. Niliona wanaume waliokuwa wanatembea wakinesanesa, wanajiita masharobaro. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naona kabisa wanajiita masharobaro juu ya uso wa nchi. Akitembea ananesanesa.
Walikufa vibaya.
Yaani ukianza kumfuatilia unatikisa na kichwa kama unacheza muziki namna hii. Na muziki unacheza.
Walikufa kwa ajali.
Alafu unamwona, lakini sikiza nikueleze. Kama masharobaro anaona mauti, mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Nimeona wanaume waliosoma sana, achana wewe na mimi, kadigrii kamoja,
Digrii moja. We.
vikizidi ni viwili.
Aibu.
Wako waliosoma sana, walikuwa na digrii za kutosha.
9.
Napenda Sana kushuhudia habari za mtu mmoja tulikuwa naye kwenye bunge letu, alikuwa na digrii zaidi ya 8. Mpaka akamwambia mheshimiwa wa nchi yetu, akamwambia wewe kaa pembeni, mimi mwenye digrii niongoze nchi. Akaambiwa bwana, kakae kijijini mpaka pressure ya digrii iishe, alafu ndio urudi huko. Nimeona mwingine alikuwa na digrii 20, ana digrii kubwa na ana digrii ndogo. Kama hujui, ziko kubwa na ziko ndogo, ndugu yangu. Ziko kubwa za kuzihangaikia, za kuteseka nazo, na ziko ndogo. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Digrii ya mbinguni inatosha.
Pamoja na digrii zote anaona mauti. Digrii zimeshindwa kumshikilia,
Amekufa vibaya.
digrii zimeshindwa kuleta msaada katika dunia, digrii zimeshindwa kuzuia COVID,
Haziwezi.
digrii zimeshindwa kuzuia mateso, mauti, digrii zimeshindwa kuzuia umaskini na vifungo vilivyoko duniani.
Ni Yesu tu. Forever.
Mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu?
Hayupo.
Nimeona wanaume waliokuwa wanajizindika sana, anajizindika kweli kweli.
Ehe. Anajisikiza.
Achana wewe kailizi kamoja,
Na wanakufa.
akailizi kamoja tu, wenzako na ilizi za kutosha, alafu kwa bahati mbaya ilizi haikulindi wewe, ndio unailinda. Weka kwenye nguo ya ndani, ficha, funika, fanya hivi wasije wakaona.
Inachekesha.
Wewe ndio mlinzi wa ilizi. Kama inakulinda weka hapo tuone. Alafu kwa bahati mbaya sijawahi kuona ilizi ya dhahabu wala ilizi ya silver.
Ni nyeusi nyeusi. Ataiba hiyo.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mimi ninayo.
Nimeishi sana lakini kuona ilizi ya silver, ilizi ya dhahabu sijawahi kuiona.
Haipo. Ni maudongo. Ni udongo tu.
Ile inaonyesha kwamba hizo ilizi si lolote, si chochote. Lakini hakuna ilizi safi hata moja. Kama safi tuonyeshe tuione.
Haipo.
Huwezi kuona ilizi safi hapa.
Never.
Sehemu kubwa ya ilizi ni uchafu.
Ni chafu nzito. Nanuka.
Na wengi wana ilizi lakini bado wanaona mauti. Nilikwenda kwenye mji mmoja nikakuta watu wanavaa ilizi kweli kweli, kuanzia huku miguuni mpaka huku kote ilizi tupu.
Zimezagaa.
Kama ilizi haiko kama kufuri, basi kama radio cassette au kama transistor
Hatari.
kama capacitor. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Lakini bado anaona mauti. Katika huo mji nilioingia wanaovaa ilizi sana. Siku moja nilikwenda na katoto kangu, nikakuta kila moja ilizi. Katoto kangu kakaingia pale, kakatoka nje kwenda kucheza. Mimi niko naomba ndani. Nilikwenda wakati wa likizo, twende tukatembee wote. Wewe utakuwa unapumzika huko, lakini mimi nitakuwa nahubiri na kuomba. Tukiwa tunaomba naomba ndani, kakaja chumbani, kakamleta mtoto mwenzake, kamemshika mkono. Yule mtoto ana ilizi kuanzia kila kona mpaka kote ilizi. Kakasema, baba, unaonaje tukanunua na sisi hii tuwe nayo? Kanatoa ushauri, kanataka ile ilizi tuwe nayo. Nikamwambia, baba, hii mwanangu, unajua hii ni nini? Kakainama kichwa chake akashindwa kusema. Unajua hii ni nini? Kasema hapana, sijui. Unajua kilichofanyika? Nikamwambia, mwanangu, sisi hatuvai ilizi. Biblia inasema amelaaniwa avaae ilizi.
Amina.
Ilizi hatuvai sisi kwa sababu hatujalaaniwa, wanavaa waliolaaniwa. Sisi tumebarikiwa, tunamvaa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hatuvai ilizi, tunamvaa Yesu. Sema amen. Biblia inasema mumvae Yesu Kristo. Vazi letu kubwa ni Yesu. Sema amen. Hata tukitembea watu wanamuona Yesu. Hata tukiwa mahali, kwa mfano hata kijana ni mbaya sana, unaona kijana handsome anaonekana yuko vizuri, akiinama unaona liilizi tambaa hapa. Yaani hiyo ni noma kichizi, yaani haifai kabisa ile. Yaani haifai, hailipi. Tambaa linaonekana handsome.
Yuko vizuri, lakini akiwa na Yesu, amemvaa Yesu, akitembea anaonekana huyu mtu ni cheki Jesus. Sema amen. Unamwona Yesu kwenye maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilizi zingine zimewafanya wengine wawe mataila. Ilizi zingine kuna mmoja alikuwa alileta ilizi nyumbani, ikaua mke wake, mwingine ikaua mume wake, ikaua watoto na familia. Ilizi zingine zikamsababishia mikosi, laana na balaa. Yuko mwanaume mwenye nguvu ambaye ukimpata hakuna nguvu inayoweza kushindana na wewe daima. Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alitetea watu mpaka leo, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, anatetea watu. Hata leo yuko tayari kukusaidia. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Walioyashindwa Muhimbili, kwa Yesu yanawezekana. Walioyashindwa St. Thomas India, kwa Yesu yanawezekana. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Yesu anaweza kafanya njia mahali.